Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kumekuwa kuna comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa Alikiba na mashabiki wa simu yake Diamond kwamba wanatamani sana kusikia hao wawili sauti zao zikiwa kwenye wimbo mmoja. Wewe kama rafiki yake ushawahi kumshauri kitu kama hiki?
That is management ambao wanaweza kujua wanatakiwa wafanye nini. Alafu mimi sizungumzii ushindani ama ushindani wao, solution ni kufanya ngoma. Alafu mimi sijui kama kuna ushindani wa kiivo yani. Umeona, na inaweza ikawa ina faida au isiwe na faida, lakini kikubwa ni watu wa ambao ni management ndio inaweza ikaulizwa. Mimi siwezi hata nikamshauri, sababu anakujaga na vitu ambavyo vimekamilika. Tunashauriana kutengeneza hit, sababu unajua mtu wimbo unaweza ukautengeneza hadi mwisho, baadaye ndo mkagundua hapa na akikaa nani anafaa. Alafu pia tusijisahau, tuziangalie hizi sauti pia zina mechi. Yani tusisahau, kwa sababu kila kolabo inayo sababu kwa nini akae, yasikae kwa sababu ya majina. Tukae kwamba hii sauti na hii sauti wakikaa na mechi, na hii tunaifananisha ni sawasawa na wewe mwenyewe unanitazama, labda umeenda kwenye kabati lako na hii t-shirt na hii jeans vina mechi. So uvae kwa sababu ni visafi au kwa sababu vipo pale. Unaweza ukatoka wa kawaida. Kwa hiyo let's be careful katika hizo, tuangalie. Na inawezekana kama tumeona sauti zinafaa, basi wimbo gani unawafaa watazungumzia. Ni maana kila mmoja ana njia yake, huyu anazungumzia hichi, huyu hichi. Watakutana katika wimbo wafanye nini, kwa sababu wanatofautiana hata lyrics writing, namna ambavyo wanaandika lyrics zao very different.
Kwa hiyo wewe kama producer unahisi sauti zao zikikutana kwenye wimbo mmoja wanaweza kufanya hit?
Yani hapo ni sawa sana kukutanisha hata na producers wenyewe. Lazima kufanya hit, unajua ni pia ni maproducer pia wanatakiwa wahusike. Kila mmoja ana namna anavyomixiwa vocal. Sababu hawa watu pia ukiwaambia waimbe a cappella ndio utagundua reality ya sauti zao zikoje. Kwa hiyo huyu anatiwaga effect gani, huyu gani, ili tuisikie sauti tamu. Hiyo ni siri za producers na hatuwezi kuzianika kama hivi, sababu hiyo pia ni moja ya ethics za kazi zetu. Hata kama unajua kuna wengine wameingia tu kwenye production, wanaweza hata wakataja siri zina ethics pia hizi kazi, kwamba namna ambavyo mtu anatengenezwa mpaka tunamsikia mtamu, hiyo ni mambo ya ndani sana. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikajua tukifanya hivi inaweza ikawa hivi, lakini kuwaunganisha wafanyeni, hiyo hainihusu kabisa yani.
Wewe ni producer mkongwe sana kwenye game ya muziki, na muziki wetu ulianzia kwenye album, sasa hivi umekuja kwenye mtu anaachia ngoma moja anafanya show. Sasa hivi wasanii wanaonekana wanarudi sasa kwenye album. Kuna kitu gani special sana kwenye album ambacho msanii anatakiwa atengeneze album ili awe nacho?
Mimi naona kwa sababu album ni kwa msanii ni heshima. Album ni heshima. Achana tu na mafanikio, inaweza hata kwamba shows zikalipa kuliko album. Mtu anaweza kufanya shows zikalipa hata album isiuze kama show. Lakini ni heshima. Yaani huwezi ukawa unaendelea tu unaimba imba tu. Hauna album ambayo hii ni alama yako ya mkusanyiko wa kazi ambazo unakuwa umezifanya. Kwamba sasa nimefanya kazi hizi, naheshimika kwamba nina album. Yaani hata wasanii wa nje wanaheshimiana sana au wanaheshimika wanapokuwa wameshaweza kuingiza album sokoni. Kwa sababu kuna watu pia utaanza kutafutwa kimataifa, lakini pia wale mashabiki wako wana uwezo wa kukufuatilia au kupenda nyimbo zako, comparison ya nyimbo zako zikiwa katika mfumo wa album, na kaanza kuweka record kwamba alipotokea katika albamu hii amevuka stage hii, sasa hivi tunaisikia album nyingine, kuna improvement hizi, album nyingine, album, yani album ni heshima na inazo faida zingine nyingi tu za kwamba kwa nini mtu awe na album. Kwa hiyo faida zingine zipo kwa wasanii ambao wameshathubutu kufanya album, wakaona album pia imeleta matunda gani, kwa maana hata ya kipato na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo msanii ili awe na heshima anatakiwa awe na album. Umeona?
Angalau tuzungumzie album, tusizungumzie single single, hazina hata mpangilio. Na album lazima unaona tunakuwaga na title ya album, wimbo uliobeba album. Otherwise ukiwa na visingo single vinaweza vikawa havina ushirikiano vya kuitengeneza ikaitwa album. Hata kama una single 10 lakini hazina mtiririko ule kwamba ziko ndani ya album. Kuna watu wanatengeneza album kama, yani unaona kama series, unajua kabisa ina continuity ile kutoka hapa kuja pale kuja pale. Lakini mimi nikatengeneza kisingo, sijui wimbo sijui unaitwaje sijui nini, yani hata ukiziweka pamoja ni kwamba unasikiza compilation, so sio album. Album ina mtiririko. Kama album labda inaitwa Tanzania, umeona, basi tunazo nyimbo za hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ambazo zote zinaleta jina Tanzania, kwamba kuna wimbo utakuwa. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mtiririko wa ngoma. Yes.
Man Water, umekuwa sasa hivi haufanyi sana ngoma kama vile ambavyo tumekuzoea. Ulikuwa kila hit ni Man Water, kila hit Man Water, na kumekuwa kuna hizi principles za wasanii wakubwa, wa maproducer wakubwa kuacha kufanya mziki. Ni kwamba umeacha kufanya mziki, unafanya biashara zako nyingine, mziki upo kwa ajili ya watu ambao wako special kwa ajili yako, au bado process zako zipo vile vile?
Mimi process vile vile niko kawaida, nafanya muziki na ni biashara. Bahati nzuri sijui itakuwa ni mbaya kwa wengine wanaopenda kitonga. Mimi nafanya muziki, they pay me. Yani mimi sijawahi kufanya nikushobokee kufanya bure tu. Hapana. Kama mtu anajua hii ni biashara basi. Kwa hiyo jaribuni kufuatilia pia sehemu zingine. Usije ukasikia mangoma yanatoka tu, kumbe watu wanaenda kuchota mingoma ya bure pale. Kwa hiyo hilo pia na lenyewe la kuangalia chache, na hii ni namna ambavyo nimekuzwa, nimeelekezwa namna ya kumaintain kuwa creative. Na naweza nikamtaja kabisa mtu ambaye amenifundisha kwamba niwe makini sana kwenye kutoatoa tu manyimbo au kuachiachia, kutengeneza tengeneza, ni producer Kameta, respect. Hata Majani, umeona, unatengeneza ngoma chache kali, sio chache yanafanana fanana tu, alafu unajiona umetengeneza ngoma. Anyways, sitaki kuharibu soko la mtu wala nini, ni kwamba ninafanya kazi kama kawaida na utaratibu wangu uko vile vile. Ni mwajiriwa pia, umeona, nafanya kazi, na hii ni miaka yote ambayo ya shughuli zangu zote nilikuwa nafanya, naajiriwa na nafanya kazi pia za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana pia ratiba zangu za kupatikana mpaka mtu kweli awe amenisoma vizuri atajua.
Pia video ya Mvumo wa Radi ambayo ni ngoma ya Alikiba ulioiproduce wewe ilipata majanga ya kuwa ina kwenye mtandao wa YouTube kwamba inatazamwa lakini viewers hawasomi. Wewe kama producer ambao umeiproduce hii ngoma, una lolote la kusema? Una comments gani? Unaonaje kitu kama hiki?
Kwanza nimesikia hivyo, alafu lakini mimi sio mshabiki wa viewers. Umeona, sio muumini wa viewers kwamba naweza nikajaji mziki unavyoendelea kwa kupitia viewers. Mimi naamini kabisa hata street, umeona, naamini kabisa hata street yenyewe inaweza ikatoa majibu. Yani kitaa chenyewe kinaweza ikatoa majibu ya ngoma ikoje. Media yenyewe inaweza kutoa majibu, lakini viewers hiyo ni platform nyingine, umeona, ambao watu wametokea pia hata kuiamini au inaonekana ndio inaleta judgment kwamba watu wameview, kwa sababu kuview, kujua what is going on, yani sio kwamba umekipenda kitu, unaweza ukaview hata usichokipenda, yani unabonyeza tu, kumbe hamna kitu, kumbe kule yeye anashangilia, hey, kabonyeza. Na ndio maana siku hizi kuna heading, yani sasa hivi hata hizi channels kama YouTube na nini zimekuwa kama magazeti yale ya udaku yale. Heading ni tofauti na content yenyewe, ndani kuna nini. Kwa unakuta heading kali ili kusababisha ubonyeze view. Tena hata kama haujaanza hata kuona, yani bora hata ukiishia kati, yani bora wewe tu umalizie tu. Kwa hiyo mimi sio muumini wa viewers. Kwa hiyo niliposikia hivyo, ningekuwa mimi ni mshauri, kwa sababu mimi hainiathiri, sijui hata na Kiba nafikiri haimuathiri, lakini angekuwa ni mtu ambao inamuathiri pia, mimi ningemshauri Kiba achana na viewers. That's so mpango, yani sio kitu cha kusema kwamba Yani usilale au uhangaike kwa sababu eti ya viewers, no.
Kuna comments pia zinasema kwamba kitendo hicho hapo kimetengenezwa na mahasimu wa Alikiba. Wewe kama producer na mkongwe wa game, unapokutana na comments kama hizi, what's your reaction or what's your comment?
Mimi sijui kwa sababu ushabiki kweli, ndio maana nasema kama mwanzo nilipozungumza ushabiki unaweza ukawa mzuri au unaweza ukawa na madhara. Tunaweza tukazubaa kuto create vitu vizuri, lakini kwa hapa siwezi nikatupa lawama au nikamdhania mtu aba fulani amehusika kuleta ni changamoto za nani za kwamba sasa hivi viewers hawaendi sijui nini. Siwezi. Inawezekana kuna kitu kimejificha, ila kikubwa hii ngoma iliogopwa kwa sababu hapo kuna vitu ambavyo vimetengeneza ile tension kama ni vitu viwili, ujio wa ngoma, lakini kuna more fire. Umeona sasa ile more fire ngoma zile kwanzia, alafu unajua ilikuwa kama ni season ya Kiba, na mimi I'm not, sio kama nampromote Kiba au nashabikia, no, mimi sio team Kiba, mimi ni mfanyabiashara, ila namzungumzia mteja wangu kwamba yani unajua kulikuwa kuna mfululizo ule harusi mpaka kuja kufikia kwenye ile ngoma kabisa yenyewe. Kwa hiyo tumeona kidogo watu walikuwa tension. Labda nikufahamishe ngoma ambazo stock ambayo alikuwa nayo Alikiba ni nyingi, na hii ni stock moja ambayo ilikuwa inasubiriwa pia kwa hamu sana. Ni mle mzigo mkubwa, na mimi nauona wimbo ni mbali sana sana. Labda tufuatilie mpaka performance za Kiba utakavyoanza kuziona kwenye live na nini, sababu ni mziki wa kisomi, ni mziki wenye viwango, vipimo kabisa. Anybody can copy kwenye live, lakini wa kupanga panga wale, wa kupanga panga wale mtasubiri. Pale kuna mabreki, pale kuna marolling, usipange pange ukachola kwenye feli utapasuka. Tulia.
Pia uliwahi kufunguka kwamba kuna ngoma ya Alikiba ambayo ipo store mpaka wewe mwenyewe huwa unaiogopa. Ni hii ngoma ya Mvumo wa Radi, na kama ni hii hapa, mapokezi yake na the way ambavyo inatembea sasa hivi, unaamini ipo kwenye pale ambako wewe ulitegemea itakuwa?
Yes, na sikuzungumzia ngoma moja, nimezungumzia stock ya nyimbo za Kiba. Kwangu stock niliokuwa nayo ni kubwa na ni kali. Hii hapa ikiwa ni mojawapo, Mvumo wa Radi. Tena kwa wakati huo sisi studio tulikuwa tunaita Tupendane. Kwanza title yenyewe umeona ni kitu ambacho kina show love to kila mmoja. Umeona, na kama hata ina ubunifu wa mtu anazungumzia mpenzi wake, lakini baadaye imekuja Tupendane wa Bongo wa Kongo. Ni wimbo ambao kwanza utakuwa kama wimbo wa taifa. Mimi naufananisha kama na wimbo wa Bella ule Nani Kama Mama. Tumetoka kushuhudia hata juzi juzi kwenye hii hapa siku ya wakina mama. Mambo yamekuwa. Kwa hiyo hata Mvumo wa Radi hii ni ngoma pia ambayo nilikuwa nasemea kwamba hii ni moto. Toka kwenye Seduce tunakuja kwenye Mvumo wa Radi. Na hapa sikujua hata naachia ipi kwa sababu zote alizokuwa nazo Kiba kali. Umeona? Sasa ukali, tulia, sikiliza. Mimi sitaki usikilize kwa mihemko na ushabiki ule wa kutafuta kasoro ni nini. Sikiliza vizuri, sikiliza creativity, sikiliza profession mixing, sikiliza mziki ulivyojichambua kwenye speaker yako bila kudistort. Sikiliza vitu kama hivyo, utanielewa. Tusije tukapongezwa na watu ambao wako nje ya nchi na kati wewe mwananchi upo. Kwa hiyo faidika pia kitu chako cha ndani, sikiliza vizuri, enjoy music, good music.
Na hizi tetesi za kuwa ngoma hii hapa imetoka kwa ajili ya kupromote kinywaji chake Alikiba cha More Fire zina ukweli wote?
Si umeona hata video? Of course wimbo ulitoka umetengenezwa muda, lakini mtu ameweza kuweka ni sehemu ya biashara. So, mpaka mbele unaona watu wana michupa, sijui wengine wameshika maglasi na nini, wameshika makopo ya plastiki yale. Mbona? Kwa hiyo namna yoyote yeye ameweza kuweka memory ile kwa mara ya kwanza kuingiza kinywaji, sehemu gani ambazo anaweza kaeka rekodi yake ikakaa. Unajua bwana, wimbo unaishi, wimbo unaishi na hauwezi kufutika. Kwa hiyo kitendo cha kuirasmisha ile More Fire kukaa pale ndio ameshaiwekea alama kabisa rasmi kwamba hii ndio day ambayo ame launch More Fire, lakini imebaki kwenye rekodi ile. Kwa hiyo Vinaweza vikahusiana kwamba na promote kinywaji, lakini target ya kukwambia wewe tupendane iko pale pale, tupendane, tusiwe na roho mbaya. Na afu hiyo ni agizo hata la Mwenyezi Mungu, anatuambia tupendane wanadamu, tupendane, bifu nini za nini.
Na kuna ngoma yoyote ambayo unatarajia kuiacha hapa, kuiachia Alikiba anatarajia kuiachia baada ya ngoma hii maybe?
Sasa unaona hilo swali lenyewe la kwamba kuna ngoma naweza natarajia kuachia, Alikiba anatarajia kuachia. Mimi Alikiba ni mteja kama wateja wengine. Management yanayo ambayo inahusika, anaachia, ataachia lini. Afu is 2L. Acha ngoma watu wa enjoy mvumo wa radi, watu wapige. Sasa hivi ni
Kwa tusubiri mwaka mzima tena.
hiyo kuhusu mwaka mzima. Unajua mimi sijui ratiba za Kiba anaachia lini. Nimekwambia huyu ni mteja, anajua na management yake na anajua anaachiaga lini. Tena kwa sasa hivi mbona do naona kama amewahurumia, amewahi, kwa sababu yake anakaaga kinoma hadi mimi mwenyewe waga na mind bwana achia bwana, kwa sababu kuna watu washajua na studio iko wapi, wale mashabiki wanakujaga odi, eti bwana kuna ngoma huko, wanataka kusikilizia hadi kwa sasa. Kiba anakuwa analeteaga kidogo shida, lakini nafikiri kuna management imejipanga vizuri, sababu nimeshapiga piga story na manager 7, maona utaratibu ni mzuri ambao wanakwenda nao kwa hivi sasa, ile kutoa ile fundo fundo sijui kiu ile ya washabiki wake, na mambo yamekuwa mazuri kutoka mwaka jana. Jamani, sejuzi starter, leo mmepigiwa dude, na katikati pale silitoka ngoma ile kifuta jasho kidogo, kwa hiyo mmepigiwa na mdude huu mwingine, twende nao.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.